بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. سورة البقرة آية nambari 187. Hii ni aya moja, lakini kama tulivyoisikiliza ni kipande kidogo cha aya, huenda kikahitajia majlisi zaidi ya moja. Tunamwomba Subhana atujalie ufahamu katika kuyafahamu maneno yake, lakini pia kuyafanyia kazi. Aya bado inazungumzia masala mazima ya saum na baadhi ya mambo yaliyokuwepo wakati ule ambapo kwa rahma za Allah Azza wa Jalla aliwafanyia takhfif umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawaondoshea baadhi ya mambo aliyowaekea ambayo yalikuwa inawawia vigumu kuyatekeleza mambo hayo. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, tupate tarjama ya aya, mmehalalishiwa ndani ya usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum, kukutana na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu nanyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah anatambua kwamba nyinyi mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, Allah akakubali tauba yenu na akawasamehe kwa yale mliokuwa mnayafanya, ikiwa ni sehemu katika hiyo khiana. Falana, hivyo basi kwa sasa, bashiruhunna, wabashirini wake zenu, bimaana changanyikeni na wake zenu, kutaneni na wake zenu, ruhusa. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile mlichoandikiwa na Allah. Wakulu washrabu, na kuleni, ruhusa kula, ruhusa kunywa. Hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka iwapambanukie alkhaytu alabyadu. Ukifasiri neno kamba nyeupe, lakini weupe wa mchana, min alkhayti alaswadi min alfajri, kutokana na weusi wa usiku, yani kuleni mpaka pale ambapo asubuhi itaingia. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni hiyo funga mpaka uingie usiku tena. Wala tubashiruhunna, lakini pia msichanganyike na wake zenu, msikutane nao. Wa antum aakifuna fil masajidi, mkiwa mpo itikafu misikitini. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msikaribie. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, vile vile kama yalivyobainishwa haya, Allah azza wa jalla hubainisha aya zake kwa watu ili wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tarjama au tafsiri ya mukhtasar, na kuna vipengele kadhaa tunatakiwa tuwe na wakafat katika vipengele hivyo ili tuielewe aya hii itakiwavyo. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, hii ni rukhsa itokayo kwa Allah azza wa jalla lilmuslimina, iendayo kwa Waislamu. Wa raf'un lima kana alayhi al-amru fi ibtida'i al-islam, na hapa kuna hukumu inabadilishwa ambayo ilikuwepo hapo mwanzo watu wakiwa wamefaradhishiwa kufunga.
Innahu kana idha aftara ahaduhum, ilikuwaje ili tuelewe hiki kipengele? Kana idha aftara ahaduhum, ilikuwa inapotokea mtu ameshafungua, jua limezama, mtu amefungua, inama yahillu lahu al-aklu wash-shurbu wal-jima'u ila salati al-isha au yanamu qabla dhalik, ay au an yanama qabla dhalik. Ilikuwa ni halali kula, kunywa, na mtu kama anataka kukutana na ahali yake mpaka muda wa isha, ndio mwisho yani barabara, yani baina al-maghrib wal-isha ndio muda wa kufanya yote hayo, wa kufuturu wafuturu, labda wakula daku wale daku. Kama kuna mtu anataka kukutana na hali yake ni kipindi hicho hicho, kuanzia pale wanapofungua mpaka muda wa swala ya isha, au ayanama kabla dhalika, au mpaka mwingine mtu ikitokea amelala kabla ya hapo. Yani tujalie umeswali msikitini salatul maghribi, ukaenda nyumbani mamie wana ndo bado chai haijakuiva vizuri, ukajiegesha juu ya kisofa, usingizi ukakuchukua, ukiamka hapo wewe ndo huna chako tena. Yani hata kama umelala usingizi wa dakika 5, ukiamka ni haramu kwako kula, haramu kwako kunywa, na haramu kwako pia kukutana na mkeo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kifupi sana wamehalalishiwa kula, kunywa pamoja na mengine. Qala famata nama au salla al-ishaa haruma alayhi at-ta'am wash-sharab wal-jima' ila al-layla al-qabila. Kwa hiyo ikitokea mtu amelala au ameswali swala ya isha, inakuwa ni haramu kwake kula, kunywa, kukutana na ahli yake mpaka usiku wa siku inayofuata. Qala fawajadu fi dhalika mashaqqatan adhima, hili kweli liliwapa uzito, na hata lingekuwepo kwetu ingekuwa ndio uzito zaidi. Na hizi draft tunazochezaga mwezi wa Ramadhani wana draft zinaanzia msikitini. Kuna baadhi ya misikiti mashallah, yani wamejaliwa ile wakati inaadhiniwa sambusha, sijui bajia, kababa, tende, kashangazi, watu wanakula vizuri vya kutosha. Kuna kama robo saa imeadhiniwa, watu wasubiri iqama. Alafu akishatoka sasa baada salati al-maghribi, ndio wenyewe wanasema wanaenda kuchafua meza, wanaenda kuyakomoa matumbo, mpaka mwingine ikiadhiniwa ile salatu al-isha anahisi hiyo siku watu wamewahi, na mtu anaangalia msikiti ambao wanaswali kuchelewa zaidi swala ya isha, anaenda msikiti, wanasema angalau chakula kidogo kiteremke. So unaingia katika swala unacheua cheua, la, umekula sana, unatakiwa ule kiasi. Sasa hili lingekuwepo zama hizi, ingekuwa ndio tabu zaidi kwetu sisi. Kuna watu wangekufa kwenye mfungo hapa, maana ukiswali isha ndio umemaliza, au ukipitwa na usingizi ndio habari yako mpaka kesho. Sasa fawajadu fi dhalika mashaqqatan adhima, masahaba kweli walipata uzito katika hili, na kuna mambo yalitokea kuonyesha kwamba hili lilikuwa linaelekea kuwashinda. Wanasema katika hadithi inayosimuliwa na Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu qal kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha kana ar-rajulu sa'iman fahadhara al-iftar. Ilikuwa zama hizo masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mtu anapokuwa amefunga ukafika wakati wa kufuturu, fanama qabla an yuftira, ikatokea amelala kabla hajafuturu, lam yakul lailatahu wala yawmahu hatta yumsia, huo usiku ndio marufuku kula, mchana atamka na saumu, kula ni usiku unaofuata. Wa kana Qais ibn Sarma al-Ansari kana saiman, kuna huyu bwana anaitwa Qais, sahaba wa Kiansari, siku moja alikuwa amefunga. Falamma hadhara al-iftaru, ulipofika wakati wa kufuturu, ata mraatahu, alienda kwa mkewe, bimaana alienda nyumbani kwake. Faqala laha aindaki ta'amun, akamuuliza mkewe, leo pana malaji? Qalat la, mwanamke akasema bado hapajatengemaa, lakini nipe muda kidogo nikuwekee mambo sawa. Qala wa kana yawmuhu ya'malu, na huyu bwana Qais hiyo siku alikuwa yuko katika pirka pirka, kijua kinimkolea. Faghalabathu ainahu, akapitiwa na lepe la usingizi. Faqalat, mkewe aliporudi maskini anamuona bwana mkubwa kalala, khaibatan laka, leo umeumia, leo umelala hujala, ndo nitolee. Falamma intasafa an-naharu ghushiya alayhi, kweli Hamna tena kula. Siku ya pili mchana ule ulipokuwa jua ndo limekolea, huyu bwana alizimia. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, habari hii akaelezewa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba ya Rasulullah, mchana wa leo kuna mtu kadondoka, na ilikuwa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ilikuwa inawapa tabu, maana vyakula vyenyewe havikuwa vyakula vya mafuta. Watu walikuwa wanapiga tende, maji, ngano na mfano wake. Kwa hiyo chakula kikiingia kinatumika mara moja, kinaisha. Kwa hiyo ukisikia njaa za zama zile zilikuwa njaa za kweli, tofauti na hizi njaa za kisasa. Kwa hiyo bwana Mtume akaelezewa hilo. Wanasema baadhi ya wanachuoni ikawa ndio sababu ya kuteremka aya hii. Lakini hili tukio inawezekana ikawa ni sababu kwenye kipengele fulani katikati ya aya. Ila mwanzo wa aya wanasema sababu ya kuteremka aya hii ni kitendo kilichomtokea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wanasema alienda kwa mkewe baada ya kuwa tayari jua limezama, akawa anamhitajia mkewe. Mkewe akamwambia hapana, hapana, tangu tumefuturu hapa mimi nilipitiwa kidogo na usingizi. Kwa hiyo madamu nilishapitiwa na usingizi ni haramu kufanya hivi. Anasema Umar hakumwamini, akaona kama vile huyu ananifanyia hila, anataka kunikimbia. Kwa hiyo akafanya namna nyingine, wakafanya tendo la ndoa. Sasa akili imekaa sawa, inawezekana huyu mwanamke alikuwa amelala kweli. Akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuonyesha kama vile leo nimefanya jambo ambalo huenda ikawa ni mushkila kwa zile tabu walizokuwa wanazipata, kwamba wewe umepitiwa tu basi hebu tufanye kama vile hujapitiwa, sahau. Kwa hiyo hii ni khiana iliyotajwa katika aya hii, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Kwa hiyo lilipotokea hili wakasema ndio ikateremka hii aya, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Jamani, kuanzia leo mmehalalishiwa lailata siyam, ay fi lailati siyami, katika usiku wa funga, usiku kwenye kipindi ambacho mko katika funga. Taban usiku si muda wa kufunga, ndio maana Allah akasema lailata siyami, usiku wa funga, yani usiku ambao mchana wake mmefunga au kesho mtaamkia kwenye funga. Ndani ya usiku huo mmehalalishiwa arrafathu. Warafathu huna kinaya anil jimaa. Arrafath katika aya hii maana yake ni tendo la ndoa. Mara nyingine neno arrafath linatumika kwa maana maneno machafu, lakini anasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, inna Allaha hayyun karimun, hakika Allah ana haya mkarimu. Mara nyingine hutumia vinaya kwenye baadhi ya maneno magumu yakitamkwa huenda watu wakayapokea sivyo. Kwa hiyo Allah kwa ukarimu wake na haya yake hutumia kinaya. Kwa hiyo huna kana anil jimai arrafath, ametumia kinaya neno arrafath kwa maana ya tendo la ndoa. Uhilla lakum, mmehalalishiwa lailata siyami, kwenye usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum, kukutana na wake zenu. Wa qaulu llahi ta'ala uhilla lakum, mmehalalishiwa, maana yake hapo mwanzo haikuwa halali, ilikuwa ni haram. Ndicho ambacho tunakielewa kwenye aya hii ukilinganisha na hii historia fupi ambayo tumeielezea. Ndio maana anasema al-Imam Razi alayhi rahmatullahi ta'ala, dhahaba jumhurul mufassirin ila anna fi awwal shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana as-sa'imu idha aftara halla lahu al-aklu wash-shurbu والوقاع بشرط ألا ينام وألا يصلي العشاء الأخيرة، فإذا فعل أحدهما حرم عليه هذه الأشياء، ثم إن الله تعالى نسخ ذلك بهذه الآية. وميافقيانا jopo la wafasiri kwamba mwanzo wa sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mfungaji alikuwa anapofuturu anahalalishiwa kula, kunywa, tendo la ndoa, madamu tu hajalala au hajaswali swala ya isha ya mwisho. Swala ya isha ya mwisho anakusudia hii swala ya isha tunavyoita sisi, Sababu kwao maghribi pia ni isha barabara. Kwa hiyo maghrib ni al-isha ul-ula, swala ya isha ya kwanza, kwa maana swala ya usiku ya kwanza. Hii swala ya isha inaitwa salatul isha Al-akhira, swala ya isha ya mwisho. Kwa hiyo ni halali kufanya hivyo vitu madamu hajalala au hajaswali swala ya isha ya mwisho. Akifanya kimoja kati ya hivi viwili, hivyo vitu kwake vinakuwa haram. Thumma inna Allah ta'ala nasakha dhalika bihadhihi al-aya, kisha Allah hilo akalifuta kwa aya hii. Kwa hiyo maneno ya Allah uhilla lakum, mmehalalishiwa kuanzia sasa, maanahu kabla dhalika kana haraman alaykum, ilikuwa kwenu hayo ni haram. Yani mfano wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sayati ala nnasi zaman yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, zitawajia watu zama, au kama qala alayhi salatu wassalam, watahalalisha pombe, wanaume kuvaa hariri, uzinifu na ala za pumbao. Zitawajia watu zama, watu watahalalisha alhira, alfarj, yani uzinifu, walharira, watu watahalalisha hariri ambayo ni haramu kwa mwanamume wa Kiislamu, walkhamra, na watu watahalalisha pombe, walmaazif, na ala za pumbao, gita, nzumari na ala nyingine. Bimaana hivi vitu kwa sasa ni haramun shar'an, lakini zitakuja zama watu watavifanya hivi vitu kuwa ni vitu vya halali. Kwa hiyo maneno ya Allah uhilla lakum, mmehalalishiwa, bimaana kabla ya hapa haya mambo yalikuwa ni haramu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa katika usiku wa funga kujumuika na wake zenu, kukutana na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wake zenu ni vazi kwenu nyinyi, ni vazi lenu. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi pia ni vazi lao. Allah ameyataja haya kuonyesha ugumu wa mwanamume kuvumilia anapowekwa mbali na mwanamke. Akatumia hii lugha ya nguo. Yani katika mahitajio muhimu sana katika maisha ya mwanadamu mwenye akili timamu ni pamoja na nini? Na nguo. Na muungwana hawezi akatembea bila ya nguo. Ndio maana Waswahili wenyewe wanasema muungwana nguo ikimvuka huchutama, alaysa kadhalika? Maana hayuko tayari kubaki wima watu wakaona sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana. Kwa hiyo kama ulivyo umuhimu wa nguo kiasi ya kwamba huwezi ukafanya jambo kama hujajistiri, basi vile vile umuhimu wa wanawake kwenu nyinyi unafanana na umuhimu wa nguo. Ndio maana mmeshindwa kuvumilia, kuna fiksi mkazifanya hapa katikati. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Waqala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, yani hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Allah amesema libas kwa maana ya utulivu. Hunna libasun lakum, wao ni sakanun lakum, ni utulivu kwenu nyinyi. Yani mwanamume anapokuwa na mkewe anapata utulivu. Wa antum sakanun lahunna, na nyinyi pia ni utulivu kwao wao. Bimaana mwanamke anapokuwa na mumewe pia anapata utulivu. Kwa hiyo amesema baadhi ya wanachuoni libas huna bimaana sakan, utulivu. Mfano wa kauli ya Allah azza wa jalla, ja'ala lakumul laila libasa, Allah amefanya usiku kuwa ni vazi, kwa maana ni wakati wenu nyinyi kupumzika na kutulia. Lakini pia amesema baadhi ya wanachuoni, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Aya hii imekuja kwa ile mantiki kwamba mke na mume wanapolala pamoja hujifinika kwenye shuka moja, na jinsi wanavyokuwa karibu ni kama ukaribu wa nguo na yule aliyevaa ile nguo. Iwe itakavyokuwa, tafsiri zote hizi zinakubalika, ambapo zinaashiria kwamba kiasi gani mwanamme yuko karibu na mwanamke na mwanamke yuko karibu na mwanamme, na huu ni ukaribu wa halali unaozungumziwa hapa. Na wanasema baadhi ya wanachuoni, Allah jinsi alivyoipanga hii aya, ameanza hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, kaanza kuwataja wao kwamba wao ni vazi kwetu sisi.
Bimaana wanaume wanaohitajia zaidi wanawake kuliko wanawake wanavyohitajia wanaume kimaumbile. Yani subra ya mwanamme kwa mwanamke ni tofauti na subra ya mwanamke kwa mwanamme. Bimaana mwanamke jinsi alivyoumbwa kwa haya, mara nyingine haya yake inaweza ikamzuia kueleza hitajio lake, lakini mwanamme hapana, muda wote akiwa na lake yeye anafunguka. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Sasa kwa kuyazingatia haya, Allah amewafungulia huo mlango akawaruhusu mkutane na wake zenu, maana hamwezi kuvumilia kama vile ambavyo mtu hawezi kuvumilia akikosa nguo. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Taban kila kipengele kina visimamo, lakini twende haraka haraka. Almuhimu tunapata zile nukta za ushahidi katika masala ya funga. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ametambua kwamba nyinyi mlikuwa mnazikhini nafsi zenu. Ni khiana gani iliyokusudiwa hapa? Imesemekana khiana iliyokusudiwa ni ile aliyoitaja Allah azza wa jalla kwenye vitu viwili, aljimaa walmat'am walmashrab fi alwaqt alladhi kana haraman dhalika alayhim, ni ile wanaume kuhitajia tendo la ndoa wakati ambao tayari wameshaharamishiwa, kama ilivyomtokea Umar ibn al-Khattab, na kuhitajia kula na kunywa wakati ambao tayari kwa mujibu wa utaratibu wa wakati ule mtu haruhusiwi tena kula wala haruhusiwi kunywa, kama ilivyomtokea Qais. Allah azza wa jalla hii akaita kuwa ni khiana, kwa sababu khiana ni mtu kufanya kitu ambacho hakistahiki na mwisho wa siku kikarudi ana madhara kitu hicho katika nafsi yake. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum ay takhununa anfusakum bimukhalafati al-amri wa tarki al-wiqaya, mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu kwa kukhalifu maelekezo ya Allah azza wa jalla na kuacha kufanya kinga ambayo mnatakiwa muifanye ili msiingie kule ambako Allah azza wa jalla amekukatazeni. Kwa hiyo Allah amelitambua hilo na alikuwa anaona dhiki na tabu mnayoipata na jinsi gani mlikuwa mnazihatarisha nafsi zenu. Fataba alaikum, lakini kwa yote hayo Allah azza wa jalla akaikubali tauba yenu, kule kurudi nyuma, kuona kwamba hili swala limekuwa zito, mmeona kwamba mmekosea. Fataba alaikum, ay taba alaikum mimma waqa'a minkum min alkhiyanati li anfusikum, وتاب عليكم أيضا بالتوسعة لكم والتخفيف عنكم بنسخ المنع من الجماع والأكل والشرب بعد النوم. فتاب عليكم، الله ككبالي توبة yenu. Fataba alaikum, Allah akakubali tauba yenu, akawafanyia wasaa katika hili jambo na akawaondolea ile hukumu ambayo ilikuwa inawawia vigumu kuitekeleza hukumu hiyo. Waafa ankum, lakini vile vile akawasamehe. Amekubali tauba yenu na amewasamehe. Kwa hiyo Allah hapa akawafanyia takhfif kutoka kwenye hukumu ambayo kidogo ilikuwa na uzito kuja kwenye hukumu ambayo ilikuwa ina wepesi katika utekelezaji. Na kule tu kubadilishiwa hukumu kwamba ilikuwa jambo fulani zito mkalegezewa likawa jepesi, hii ni sehemu pia ya Allah azza wa jalla kukubali tauba na kuondoshea ule mzigo mkubwa ambao mlikuwa nao. Kilichotokea dhahiri kinaonekana hakikuwa kitu kizuri barabara. Kilichotokea kwa Umar ibn al-Khattab, kilichotokea kwa Qais hakikuwa kitu kizuri, lakini mara nyingine linaweza likatokea jambo ambalo dhahiri yake si jambo zuri, ila ikawa ni sababu ya Allah azza wa jalla kupitia jambo hilo akaleta khairi kubwa. Na hii ndiyo maana ya kauli ya Allah azza wa jalla, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yani kilichotokea kwa Qais inaonekana amekwenda kinyume, kilichotokea kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa an Qais inaonekana pia amekwenda kinyume, lakini haya matukio haya ndiyo sababu ya huu wepesi ambao Allah Azza wa Jalla ameuleta ikawa ni maslaha kwa umma wote. Ili mnielewe vizuri, katika hadithatul ifk, lile tukio la kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alichokifanya, kuna mambo mingi kule yalitokea. Msafara uliwekwa sehemu, ikawa pale maji yana dhiki, watu wameamka hakuna maji, na inaonekana kama vile Bi Aisha labda ndio alikuwa amechoka, watu walitakiwa wapumzike pale. Sasa watu wakapata heka heka, wanatafuta maji. Ikaja ruhusa kutoka kwa Allah Azza wa Jalla kwamba watu kuanzia sasa wanaruhusiwa kutayammam pale ambapo maji yatakosekana ama itakuwa ni muhali kupatikana. Kwa hiyo tukio lililotokea inaonekana kama vile watu hawakulipenda, lakini kupitia tukio hilo ikawa ni sababu ya Allah Azza wa Jalla kuwafanyia umma takhfifi, ikaja rukhsa ya kutayammam, sawia na haya yaliyofanywa na Umar ibn al-Khattab na Qais radhiallahu ta'ala anhuma. Yalikuwa ni matendo ya kwenda kinyume na sheria, lakini kupitia hayo Allah Azza wa Jalla akaleta takhfif. Hii haina maana kwamba ikiwa hivi ndivyo mara nyingine watu wafanye makusudi kwenda kinyume na sheria ya Allah wakitarajia kwamba patakuja utofauti. La, mlango huo haupo wala haukuwepo wakati ule. Lakini haya ni mambo Allah alikadiria yatokee kwa hikma zake, yakatokea, akapitisha ruhusa yake, hususan ukizingatia hivi sasa fanya ufanyalo, hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea, tayari sheria imeshakamilika, kilichobaki ni utekelezaji. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Fataba alaykum yani faqabila minkum tawbatakum wa afa ankum wa tajawaza ma waqa'a minkum min as-sayyi'at. Taba alaykum hapa anasema ametubia juu yenu, kwa maana amekubali tauba zenu. Wa afa ankum wa tajawaza an uqubatikum, na Allah amewasamehe kuadhibu, hata waadhibu tena. Falana, kuanzia hivi sasa baada ya hii rukhsa, bashiruhunna, mna rukhsa sasa kuchanganyika na wake zenu. Falana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa jamani, sio kificho tena. Sawa sawa, madamu limeshazama, mtu ameshafuturu, rukhsa, haijalishi amelala, madamu bado ni usiku, haijalishi ameswali salat al-isha. Falana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa kwa ruhusa hii changanyikeni na wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, e watlubu, na tafuteni ma kataba Allahu lakum, kile mlichoandikiwa na Allah. Kitu gani hicho kinachotafutwa? Qala baadhi ulama alwalad, kwa maana familia, watoto barabara. Na wanasema mtu anapokutana na ahli yake anatakiwa atie nia pia ya kutafuta mtoto, ili ibada hiyo ipate uzito. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale mlioandikiwa na Allah, kwa maana tafuteni watoto. Hii ni tafsiri ambayo wamefasiri baadhi ya wanachuoni wakiwemo masahaba na wanafunzi wa masahaba. Waqala ba'dhum, lakini wengine wakasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, kwa kuwa mtoto si lazima atafutwe katika mwezi wa Ramadhani. Barabara. Kwa nini tuifinye hii tafsiri? Na madamu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, basi tutafute kile ambacho tunatakiwa tukitafute ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo wakasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni kile mlichoandikiwa na Allah, bi maana lailatul qadr, usiku wa cheo. Bi maana fanyeni haya mliohalalishiwa kufanya, kula, kunywa, kukutana na wake zenu, lakini msisahau kutafuta kile ambacho kikubwa kilichopo katika mwezi wa Ramadhan ambacho ni usiku wa Lailatul Qadr. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni kile mlichoandikiwa na Allah, bi maana aljimaa, kwamba Allah amewahadhirishia tendo la ndoa, kwa hiyo endeleeni madamu hilo kwenu ni halali. Qala Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wal ayatu a'ammu min hadha kullihi, aya inaweza ikachukua maana zote hizi, anasema ghaira annahu ashbahu almaani bidhahiri alaya, isipokuwa tu Maana ambayo inashabihiana zaidi na dhahiri ya aya hii, qaulu man qala, ni tafsiri ya yule aliyefasiri kwa kusema wabtaghu ma kataba Allahu lakum min alwaladi, kwamba hapa kinachokusudiwa ni watoto. Kwa nini? Liannahu aqiba qawlihi falana bashiruhunna. Sababu hii wabtaghu ma kataba Allahu lakum imekuja baada ya ruhusa ya tendo la ndoa. Falana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa kutaneni na wake zenu. Alafu ikaja wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho Allah amewaandikia. Kwa hiyo anasema madamu kilichopita ni ruhusa ya tendo la ndoa, tukifasiri hapa ma kataba Allahu lana alwalad, hii tafsiri itakuwa inafanana zaidi, ijapokuwa hata tafsiri nyingine zinaweza zikaingia, lakini anasema tafsiri hii ndiyo tafsiri ambayo ina nguvu zaidi. Wakulu washrabu, kuleni kunyweni. Kipengele kilichopita kilikuwa kinazungumzia mambo ya watu kukutana na wake zao, lakini tukumbuke zaidi ya hili la tendo la ndoa kulikuwa na haya mengine ya kula na kunywa pia. Ukilala, ukiswali isha, muda umeisha. Kwa hiyo Allah anafungua ruhusa kwenye mlango huo pia. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, mpaka mbainikiwe na kamba nyeupe kutokana na kamba nyeusi ya alfajiri. Maanahu hatta yatabayyana lakum daw'u an-nahari min sawadi al-layli, kuleni na kunyweni mpaka pale itakapowabainikia weupe wa mchana kutokana na weusi wa usiku. Taban huu weusi na weupe unafasiriwa kwenye baadhi ya maneno na matendo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ruhusa ya kula inaishia wapi na kufunga pia muda wake ni mpaka wapi. Lakini Allah hapa ametaja kwa ujumla al-khaytul abyad bimaana bayadun nahari wal khaytul aswad sawadul layli. Kamba nyeupe maana yake ni weupe wa mchana na kamba nyeusi ni weusi wa usiku. Bimaana madamu mko ndani ya usiku, endeleeni kula na kunywa mpaka itakapowabainikia alfajiri au weupe wa mchana, kwa maana ya alfajiri, alfajiri ambayo wanaita ahlul ilmi alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Jua linapozama muda wa kula, kunywa na mengine umeingia mpaka pale ambapo itachomoza alfajiri ya kweli. Lianna alfajra fajrani, alfajiri ziko aina mbili. Tunaambiwa kuna alfajru alkadhib, alfajiri ya uongo, walfajru sadiq, na alfajiri ya ukweli. Alfajiri ya uongo, ule mwangaza ukichomoza upande wa mashariki huwa unapanda juu hivi, lakini alfajiri ya ukweli hata ukipanda juu huwa unatanuka, unaelekea kusini na kaskazini. Barabara. Hii ni tofauti ya kwanza ya alfajru alkadhib walfajru as-sadiq. Kwa hiyo alfajru alkadhib ukiangalia ule mwanga unaonekana umeenda juu na ufikaji mwisho, kuna sehemu tu utaona umepotea. Lakini alfajiri ya kweli ule mwanga unazagaa hivi kusini na kaskazini. Lakini vile vile alfajru alkadhib kila muda unapokwenda ule mwanga huo unapungua barabara. Alfajru sadiq kila muda unaposogea ule mwanga unaongezeka mpaka unakuja kutana na jua linachomoza barabara. Alfajru alkadhib, alfajiri ya uongo huwa inadumu muda mfupi, lakini alfajiri ya kweli kama tulivyoeleza ikishaanza inaendelea mpaka mchana unaingia. Hii alfajiri ya uongo mara nyingine inaweza ikakutokea hata saa 8, saa 9. Ndio baadhi ya waadhini wale ambao wanategemea sana kuangalia huku, mtu anaweza akaamka saa 8 akiangalia, da, mbona kama vile saa 11 tayari, haraka haraka msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar. Kija kuangalia saa, jamaa ameadhini saa 8 kwa nia ya kuadhini kwa ajili ya salatul fajr. Kwa hiyo alkhaytul aswadu, maana ya kamba nyeusi ni giza la usiku, bimaana madamu mko ndani ya usiku, ruhusa kula na ruhusa kunywa. Alkhaytul abyad ni mwanga wa asubuhi unaoanzia kwenye alfajru as-sadiq, Inapoingia alfajiri ya kweli ndiyo mwisho wa kula, kunywa pamoja na mengine. Hebu tuangalie hali zetu na hali za wenzetu. Kabla ya kupewa ruhusa tumeona dhiki walizokuwa wanazipata, lakini baadaye Allah akawaongezea muda, na sisi tumezaliwa ndani ya huu muda, tuko ndani ya ongezeko, lakini kuna wengine huu muda pia hauwatoshi. Barabara Ramadhani inakuja, mtasikia maswali sasa, shekhe, ndio imetokea yaadhiniwa na wewe wafanyaje? Hebu jipange vizuri, hizi ajali zisije zikatokea barabara. Wakati unakula hiyo daku, angalia muda najipimie huo muda. Kuja kutueleza maswali ambayo kidogo inakuwa kidogo shubha. Tuangalie wenzetu walikuwa na wakati finyu, na sisi Allah azza wa jalla katupanulia muda wa kula daku kubwa pamoja na daku ndogo. Wakulu washrabu, kuleni kunyweni, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad, mpaka mbainikiwe na mwanga wa mchana, kwa maana kuanzia alfajiri ya kweli, min alkhayt alaswad, uliotokamana na weusi wa usiku, kwa maana usiku umeisha sasa inaingia ama unaingia mchana. Madamu mko ndani ya usiku, ruhusa kula na ruhusa kunywa. Ilipoteremka aya hii, baadhi ya maswahaba walielewa alkhaytu kwa maana ya kamba, hivyo hivyo kamba. Adi ibn Hatim radhiallahu anhu baada ya kusikia hii aya, alichokifanya yeye, amerudi nyumbani kwake akachukua kamba mbili, moja nyeusi nyingine nyeupe, akaziweka chini ya mto. Wakati ule hamna umeme, hamna nini. Kwa hiyo ikawa anavuta picha ile aya, wakulu washrabu hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad, kuleni kunyweni mpaka uwapambanukie, yani iwapambanukie kamba nyeupe, kwa mpaka muione kamba nyeupe, na mkitazama mnaona kabisa hii nyeupe, hii nyeusi. Na panapokuwa na giza mpaka uone nyeupe nyeusi, maana yake hiyo ni asubuhi ya kushiba, saa tatu saa nne kijua kimekolea tena, mpaka ufungue madirisha. Sasa bwana Adi akachukua kamba mbili akaziweka chini ya mto. Ameamka mwenyewe anapiga tu msosi, akifungua hivi mto bado hajui nyeupe ni ipi nyeusi ni ipi, anarudisha mto, anakula tena. Yeye nikaendelea kula hivyo mpaka amekuja kuinua mto, ndo akaona sasa hii nyeupe na hii nyeusi, ndo akaacha kula. Huyu bila shaka kala asubuhi. Asubuhi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili akapongezwe kwamba kaifanyia kazi aya. Bwana Mtume akamwambia, idhan inna wisadataka idhan la arid, kama ni hivyo mto wako ulikuwa mkubwa, si mchezo. Yani Mtume anamwambia kilichokusudiwa hapa ni usiku na mchana. Sasa kama usiku na mchana umeweza kuviweka chini ya mto wako ukawa viangalia, huo mto ulikuwa babu kubwa, si mchezo. Kisha akamwambia innama dhalika bayadun nahari wa sawadul layl, kilichokusudiwa hapa Adi na wengine ni weupe wa mchana na weusi wa usiku. Kwa hiyo Adi akalielewa hilo, lakini haionekani kwamba Bwana Mtume alimuamuru arudie kufunga hiyo siku. Hiki kilichotokea ni sehemu katika simulizi ya Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anasema ilipoteremshwa kauli ya Allah azza wa jalla, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad, kana rijalun idha aradu as-sawma, walikuwa baadhi ya watu wanapotaka kufunga, rabata ahaduhum fi rijlihi alkhayt alabyad walkhayt alaswada walam yazal yakul hatta yatabayyana lahu ru'yatuhuma. Baadhi ya watu walikuwa wanafunga kamba, labda mguu wa kulia kamba nyeupe, mguu wa kushoto kamba nyeusi. Mtu anaendelea kula na kunywa mpaka azione rangi za zile kamba. Allah azza wa jalla akateremsha aya hii mpaka mwisho kuwafafanulia zaidi, lakini kilichotokea kwa Adi ibn Abi au Ibn Hatim ni sehemu katika hiki ambacho amekielezea Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi. Fa ma'na al-aya, hivyo basi maana ya aya inakuwa hivi: Wakulu billaili fi shahri sawmikum washrabu wabashiru nisaakum, katika usiku wa funga jamani, ruhusa kula, kunywa, kukutana na wake zenu. Mubtaghina ma kataba Allahu lakum min alawlad au min alwalad, mkiwa mna lengo la kutafuta watoto na kizazi. Min awwali llaili, kuanzia mwanzo wa usiku, ila an yaqa lakum dhaw'u nahari, mpaka uje mwanga wa mchana. Bitulu'i alfajri, na mwanga huu ni pale alfajiri inapochomoza. Min dhulmati llaili wa sawadihi, ambayo sasa itakuwa mnauaga usiku na kiza chake. Kisha Allah akasema thumma, kisha baada ya alfajiri ya kweli kuingia, atimu siyama, endeleeni na funga, kamilisheni funga, ila laili, mpaka usiku. Na usiku wenyewe ni usiku wa kuzama jua barabara. Haya yote tunaelewa kwamba usiku ni upi na mchana ni upi kwa vitendo vya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jua lilikuwa limezama, ndio usiku wa mfungaji umeshaingia. Ni jua likizama, usiku wa mfungaji umeingia, anaruhusiwa kufuturu. Na alfajiri ya kweli inapoingia, ndio mchana wa mfungaji umeshafika, hapo ni marufuku kwake yeye kula. Qala alayhi salatu wassalam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Bwana Mtume anabainisha usiku na mchana, anasema jua litakapochomoza kutoka hapa likazama upande huu, basi huo ni muda ambao aliyefunga anaruhusiwa tena kufungua. Jamani, kufungua ni kwa kuzama kwa jua, sio kuadhiniwa barabara. Ijapokuwa hivi viwili vinaweza vikahusishwa, maana hata adhana inaadhiniwa baada ya jua kuzama, lakini pasiposikika adhana haina maana kwamba watu wataacha kula. Hapana, madamu jua limezama tayari muda wa kufungua kwa yule ambaye alikuwa amefunga unakuwa tayari umeshawadia. Hapa Allah anazungumza baada ya maneno haya habari nyingine ambayo inahusiana na itikafu, na hii ni habari ambayo inahitajia darsa yake ya kujitegemea. Hivyo kama mtaniruhusu leo tukomee hapa kuanzia kauli ya Allah azza wa jalla, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kiwe ni kipengele ambacho tutaanza nacho majlisi ijayo, kwa sababu kuna vitu hapa vya kujadili, ikiwemo kwamba ni misikiti gani inayofaa watu kukaa itikafu na ikhtilafu za wanachuoni walau kwa mukhtasari katika hilo. Lakini pia bado kipengele hiki cha itikafu kina mnasaba na hivi vipengele vilivyotangulia. Yote hayo tutayabaini insha Allah taala katika majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa katika usiku wa funga kukutana na wake zenu halali. Ila nisaikum e ila azwajikum. Kwa hiyo hii inawahusu wanandoa, lakini wale ambao si wanandoa bado zinaa kwao inabaki kuwa ni haram. Taban linaweza likaja swali, mtu kazini mchana wa Ramadhani na huyo alazini usiku wa Ramadhani, inakuwaje? Maswali ya aina hii huwa hatuyapendi jamani. Sasa vyovyote tutakavyojibu ni kama vile tunawapa nguvu kwa namna fulani wazinifu. So, usiku kidogo tofauti na mchana. Huu wote ni mwezi wa Ramadhani na zinaa inabaki kuwa ni haram. Yani watu wateleze miezi yote mpaka Ramadhani jamani, watu waendelee tu kuteleza. Hebu tuwashike mikono vijana wale ambao wana spidi, kama hawawezi kuzima kabisa magari wapunguze basi spidi. Wakiweza kujizuia Ramadhani, tunaamini baada ya Ramadhani kidogo watakuwa wameshazoea ile hali ya uvumilivu na subra. Kwa hiyo hapa wanaozungumziwa ni watu wenye heshima zao za ndoa, ndio wamehalalishiwa hili swala ambalo mwanzo ilikuwa ni haram kwao. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa katika usiku wa funga kutengamana na wake zenu, kujumuika na wake zenu, kukutana na wake zenu, kwani hunna libasun lakum, wao wake zenu ni vazi kwenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni vazi kwao. Mnapata utulivu kwao na wao wanapata utulivu kwenu, mnapata stara Kwao, nao wanapata stara kwenu. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah amejua kabisa jinsi gani mlivyokuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu. Ukija katika maisha haya ya kisasa, kuna mfumo watu wanajaribu kutengenezewa kwamba watu wa jinsia moja wanaweza wakaoana wakaishi pamoja. Hili haliwezekani hata siku moja. Itakuwa ni tofauti na maumbile ya Allah Azza wa Jalla aliyowaumbia wanadamu. Lakini pia hapa katika faida tunazozipata, wale wanaume ambao wanasema mimi sihitaji kuoa, au mwanamke anayesema mimi kuolewa hapana, nini sijisikii tu. Kama hujisikii tu utakuwa mgonjwa. Lakini kama mzima alafu unasema hutaki kuoa au hutaki kuolewa, ni sawa na mtu ambaye atasema mimi naweza nikatembea bila nguo, kama sio kichani nini? Yaani mtu aseme naweza kutembea bila nguo, huyu atakuwa kichaa. Kwa hiyo hata mtu aliyeumbwa akawa katika maumbile timamu, mwanamke atamuhitajia mwanamme na mwanamme atamuhitajia mwanamke. Ndiyo maana ya hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ametambua kwamba mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu kwa kuyafanya yale ambayo mmekatazwa kwenye kile kipindi mnachoyafanya. Fataba alaikum, lakini Allah akakubali tauba yenu mliotubia. Waafa ankum, na akawasamehe akaondolea adhabu waliowaandikia. Falana, hivyo basi kuanzia hivi sasa, bashiruhunna, kutaneni na wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho mmeandikiwa na Allah azza wa jalla, ikiwemo watoto. Kwa hiyo katika malengo ya ndoa ni pamoja na kujenga familia. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema oweni mwanamke mwenye mapenzi, lakini vile vile mwenye kizazi. Tazawwaju alwalud alwadud. Alwalud yani kathiratul walad. Oweni mwanamke ambaye ni mwingi wa kuzaa. Alwadud, mwenye upendo kwa mumewe. Ni kama vile Bwana Mtume hapa anaashiria vitu viwili. Oweni wari, sababu mwari ndio mwenye upendo kwa mumewe. Barabara. Alwalud, oweni mwanamke ambaye ana kizazi. Na huyu utamjuaje? Kwa kuangalia labda dadizi ambao washaolewa au hata mama yake, kwamba mama yake kazaa huyu tu kwa tabu au amezaa watoto kadhaa. Hii haina maana kwamba watu wajaribiane kabla ya kuoana, kwamba je, huyu anashika mimba au hashiki mimba? Hashiki mimba, hamnaga hicho kitu. Unapoambiwa oa mwanamke mwenye kuzaa, usitengenezee upenyo kwamba hata sheria inasema tuoe wanaozaa. Sasa tutajuaje kama hatujajaribiana? Hapana, waangalie dada zake au watu wa familia yake. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho Allah amewaandikia ikiwemo watoto. Wakulu washrabu, lakini pia kuanzia hivi sasa na ruhusa ya kula usiku na kunywa, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu, mpaka wabainikie weupe wa mchana, min alkhayti alaswadi, kutokana na weusi wa usiku, min alfajiri, kutokana na alfajiri. Thumma atimu siyama ila al-laili, kisha baada ya hapo, baada ya kuwa alfajiri ya kweli imeingia, mtatakiwa mkamilishe funga ya siku hiyo mpaka usiku, na usiku huu ni pale ambapo jua limezama. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.